Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mvua zilizonyesha leo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zimeleta athari kwa wananchi, wakiwemo maduka ya wafanyabiashara katika eneo la Mwenge kuingiliwa na maji, ambapo katika eneo la Kawe mawasiliano kati ya wakazi wa Kawe na wale wa Mbezi yalisimama kufuatia kujaa maji katika mto Mbezi. Aidha, Kurasa imeshuhudia wanafunzi wakibebwa kwa ajili ya kuvushwa katika mto Mbezi, huku wananchi wakiamua kutembea kwenye maji wakiwa wameshikilia viatu mkononi bila ya kujali usalama wa afya zao. Wakizungumzia kujaa kwa maji kwa mto Mbezi na kusababisha mawasiliano kukatika kati ya wakazi wa kata ya Kawe na ile ya Mbezi, wananchi hao wameomba serikali kuwasaidia kuwajengea daraja ili kuepukana na tatizo hilo la mara kwa mara, hasa mvua zinaponyesha.
Tunaomba msaada, tujengewe daraja hapa ili watoto hao wanapita bila shida, bila kuvushwa, kubebwa. Saa nyingine maji yanakuwa na nguvu, watu wengine wanasombwa na maji. Mara nyingi tunashuhudia, tunaona magogo, yani vitu vinaletwa na maji kutoka yani huko ng'ambo. Mto unakuja na maji na vitu vingi sana. Kwa hiyo hata watu wengine waliokufa wanapitishwa wanaenda hadi baharini.
Mimi hapa tunachozungumza hapa tunapata tabu sana, maji hapa yanajaa sana, yani mto tunashindwa hata watu kupita. Watoto wanaenda shule, wengine wanavuka hapa wanaondoka na maji. Yani mimi ninachoomba tu watusaidie angalau hata daraja kama walivyoweka sasa, walitujengea daraja hapa ikabomoka, ndio moja kwa moja wametuacha. Sasa ndio ninachoomba serikali ituangalie kwamba bana itusaidie sana, sisi hapa tunapata kwenda, tunapata tabu kuvuka kwenda huko.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake katika maeneo mbalimbali ya nchi wameshauriwa kuungana na kuwa kitu kimoja ili kuondoa mfumo dume unaowakabili wanawake wengi, hasa wale wanaoishi maeneo ya vijijini. Mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni mkuu wa kitivo cha sayansi ya jamii, Dr. Alexander Boniface amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wanafunzi wa chuo hicho walipoadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Mazingira ambapo wanawake wamekuwa wakifanya mapambano haya yamekuwa sio rafiki sana. Wamekuwa wakifarakanishwa na mfumo dume, wamekuwa wakifarakanishwa na mapambano yao kwa namna moja ama nyingine, kipindi fulani yanafifia. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba kwa mwaka huu wanawake wanapasika kuwa majasiri katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, lakini katika vikundi vyao.
Mwanamke anakabiliana na changamoto nyingi sana, kwanza kielimu, kiuchumi, lakini pia katika nyanja nyingi za maendeleo. Kwanza kielimu, mwanamke amekuwa kuanzia level ya chini kabisa ya elimu amekuwa akikumbana na changamoto nyingi sana, ikiwa ni pamoja na changamoto zile za kike ambazo anashindwa labda kuhudhuria labda shuleni kwa masuala kama ya kukosa zile taulo za kike. Anakuwa mtoto wa kike kwa siku 3, 4 anashindwa kuhudhuria masomo na ile inamwathiri uwezo wake wa maendeleo shuleni. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunaona kampeni nyingi sana zinaendelea za kumwezesha mtoto wa kike kama hii namthamini. Na ninaona ni changamoto, ni kampeni nzuri sana.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa kata ya Mchikichini jijini Dar es Salaam wameshauriwa kutokaa na taka muda mwingi, hasa kipindi hiki ambapo mvua zinanyesha, badala yake kuzitoa na kuziweka katika maeneo yaliyoelekezwa ili kuondolewa tayari kwa kwenda kutupwa. Meneja wa operesheni ya uzoaji taka katika kata hiyo ameiambia Kurasa leo kwamba wamekuwa wakipambana na changamoto kwa wananchi kuchelewa kutoa taka kwa wakati, kitendo ambacho kinaweza kusababisha athari za milipuko ya magonjwa.
Kikubwa ni kwamba tufanye usafi na wao wasipate maradhi, na sisi pia tuweze kufanya huduma kwao na sisi tuweze kupata pesa. Ndio kikubwa zaidi tunachotegemea kwao. Wakati mwingine huwa tunapita na gari ndogo keri kwa ajili ya kuzoa takataka zile ambazo zimeachwa barabarani. Aidha kwa kuwa baada ya gari kubwa kupita tunachukua zile na tunapeleka kwenye gari kubwa lingine ili wao na wao wasipate matatizo ya kupata maradhi. Sisi tuna magari mengi, ikiwa magari mbili basi tunachukua gari nyingine, tunafanya huduma kwa wananchi ili ratiba iende, kwa sababu ukweli ratiba iko kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwamba ni siku zipi tunafanya huduma, na kama gari sasa zimekwama dampo basi inabidi sisi tuchukue gari zingine.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.